The moment
unapoona hauna njaa ya neno,
when you see yourself, you are not hungry of the word,
una kiu ya vitu vingine,
you are thirsty over other things, Know that you are finished.
jua umekwisha. Nini uwe na kiu nayo duniani?
What you should thirst over in the world.
Huhitaji kuwa na kiu ya pesa.
You don't need to thirst over money.
Huhitaji kuwa na kiu ya mali.
You don't need to thirst over wealth.
Huhitaji kuwa na kiu ya mafanikio fulani.
You don't need to thirst over a certain prosperity.
Ukitaka ubadilishe, uanze kufanikiwa kwenye kila ufanyalo,
If you want to change and begin to prosper within whichever you do, the word to prosper, it means, listen, he says, will be like a tree
neno kufanikiwa maana yake tayari, sikiliza, anasema atakuwa kama mti uliyepandwa pembeni ya maji,
planted beside the river, Planted beside the streams of waters.
pembeni ya mito ya maji. Maana yake ni mti usio na kiu ya maji,
It means it's a tree that does not thirst over water.
usio na kiu ya maji.
That does not thirst over water.
Jani lake halinyauki,
Its leaf does not wither.
jani lake halinyauki, na kila alitendalo linafanikiwa.
Its leaf does not wither. And whichever that he does Prevail, prospers.
Takupa siri hapo.
I'll give you a secret.
Takupa siri hapo.
I'll give you a secret.
Mti ulio nje ya mito ya maji,
A tree that is out of the rivers of water, always its roots
mara zote mizizi yake inajaribu kutafuta maji, ina search maji yako wapi, Maji yako wapi?
trying to seek water, searching for water. Where are they? Where is the water?
Isipoyapata inaanza kunyauka mizizi,
If it doesn't find them, roots begin to wither, begin to lack strength.
inaanza kukosa nguvu, na ikikosa nguvu, majani yanaanza kunyauka,
And when they lack strength, its leaves begin to wither and they go down.
yanapukutika, yanadondoka chini, matunda hayatoki tena.
They fell off, and you cannot find fruits in it.
Sasa Yesu anasema, Daudi anasema, heri mtu asiyekwenda wala asiyeketi, yani asiyekwenda.
Now Jesus is saying, David is saying, blessed person that who doesn't walk, neither sit, who does not go.
Neno kwenda maana yake ni aina ya kiu.
The way to go is one of the thirst.
Huwezi kwenda mahali kama hauna kiu na hicho kitu.
You cannot go somewhere if you are not thirsty over that thing.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Hauwezi kwenda kirabuni kama hauna kiu ya pombe.
You cannot go to a pub if you are not thirsty over.
Huwezi kwenda mtaani kama hauna kiu ya kuhangaika kutafuta mwanamke au mwanaume.
You cannot go to a street if you are not thirsty, seeking to look for a man or a woman.
Huwezi kwenda mahali popote kama hauna kiu napo.
You cannot go somewhere, anywhere, if you are not thirsty over it.
Huwa unasema ninatamani kwenda mahali fulani.
You usually say, I desire to go somewhere.
Mungu atusaidie.
Amen.
May God help us.
Inua mikono juu, sema Yesu nisaidie.
Raise up your hand and say, Jesus, help me.
Saidie.
Huwezi kujenga nyumba kama hauna kiu ya nyumba.
Cannot build a house if you're not thirsty of a house.
Unatamani.
You desire.
Huwezi kuanza kutafuta kiwanja, kuanza kuweka pesa ili siku moja ununue kiwanja na wewe.
You can't seek for a plot, wanting to put money so that one day you may buy a plot.
Hiyo inageuka kuwa njaa yako, inageuka kuwa kiu yako, inageuka kuwa hamu ya maisha yako.
That turns to be your hunger, turns to be your thirsty, turns to be the desire of your life.
Hello?
Hello.
Amen.
Huwezi kutamani kuolewa, huwezi kutamani kuoa kama hauna kiu.
You cannot desire to be married. You cannot desire to be given to marriage if you are not thirsty.
Huwezi kwenda kuoa kama hauna kiu ya kuoa.
You cannot marry if you are not thirsty of marrying.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Lakini Mungu hakutuwekea kiu hiyo.
But God, He did not put those thirsty.
Hiyo kiu imewekwa na adui.
That thirsty was placed with the enemy.
Ndio maana unaenda, ndio maana unaweza ukaketi mahali, ndio maana unaweza ukaketi mahali, ndio maana unaweza ukasimama mahali.
That's why you go. That's why you might sit somewhere. That's why you might sit somewhere. That's why you can stand somewhere.
Kuna kiu hajaweka Mungu, ameweka adui.
There is thirsty that God did not put it there. The enemy have put it there.
Mungu alipomuumba mtu, alimuumba Adamu, akampa kila kitu, asiwe na kiu na chochote, bali chochote kiwe na kiu na Adamu.
When God created a man, He created Adam and He gave him everything, not to thirst over anything, but anything to thirst over Adam.
Hello.
Hello.
Aliweka Adamu,
He put Adam
akampa kila kitu, akamfanya asiwe na kiu na chochote, bali chochote kiwe na kiu na Adamu.
and gave him everything, and he made him not to thirst over anything, but anything to thirst over Adam.
Adamu alibakizwa na kiu moja tu.
And Adam, he was left with only one thirsty.
Kiu aliyobaki nayo ni kila saa 9 alikuwa anafika kumwabudu Mungu mahali pa ibada.
The thirst that he remained with was every ninth hour was going to fellowship with God in the place of the service.
Kila jioni kiu yake ilikuwa inasubiri, Mungu yuko wapi?
Every evening, his thirsty was waiting. Where is God?
Mungu yuko wapi?
Where is God?
Mungu yuko wapi?
Where is God?
Nataka kuongea naye, nataka kuabudu leo.
I want to talk to him. I want to worship today.
Kila saa 9 jioni.
Every ninth hour of the evening.
Yes.
Ndani ya Adamu hakukuwa na kiu ya hela ziko wapi, kazi iko wapi, ndoa iko wapi, biashara iko wapi, nyumba iko wapi.
In Adam was no thirsty of where money is, where job is, where marriage is, where business is, where's the house.
Alikuwa na kiu, Mungu uko wapi?
He had thirsty of asking, where is God?
Hello.
Amen.
Adui akaja kumwekea Adamu na Eva kiu isiyo sahihi, kwamba kila tunda hili mtafanana na Mungu, mtakuwa kama Mungu.
The enemy came to put to Adam and Eve thirsty, which is not right. That if you eat this fruit, you'll resemble God. You'll be like God.
Kumbe aliwadanganya.
But he deceived them.
Hakuna kitu duniani kitakufanya uwe kama Mungu.
There's nothing in the world that will make you become like God.
Hakuna kitu duniani kitakufanya uwe juu ya watu na uwe Mungu mbele za watu.
There's nothing in the world that will make you be on top of people and become God before people.
Hakuna.
Nothing.
Amen.
Hakuna cheo, hakuna kazi, hakuna cheo, hakuna pesa, hakuna mali, hakuna biashara itakufanya uwe kama Mungu.
There is no title. There's no job. There's no title. There's no money. There's no worth. There's no business that will make you to be like God.
Hello.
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 Ni neno la Mungu pekee litakufanya uwe kama Yesu.
It's only the word of God alone will make you like
Amen.
Utembee kama Yesu.
Jesus. Walk like Jesus.
Ndio.
Uongee kama Yesu.
Speak like Jesus.
Ufanye mambo kama Yesu.
Do things like Jesus.
Kwani unaonaje?
How do you find it?
Niko hapa, nimekuwa Katavi, nimekuwa wapi?
I am here, I've been in Katavi, I've been where?
Sio hela zimenifanya hivi, ni neno la Mungu.
It's not money that have made me like this. It was the word of God.
Hey, hallelujah.
Yeah. Hallelujah.
Hello.
Hello.
Sio pesa, sio cheo chochote, sio mtu yoyote, sio mafanikio yoyote, sio elimu yoyote iliyonifanya kila ukisikia bulldozer anakuja ukimbie kuja kusikiliza.
Not money. Not any title. Not any person. Not any prosperity. Not any education that had made me. Whenever you hear bulldozer is coming, run and come to listen.
Ni neno la Mungu.
It's the word of God.
Why?
Kwa nini?
Hakuna kitu duniani
Nothing in the world
ambacho utakuwa na kiu nacho usiku na mchana, kama vile unavyowaza mwingine hapa kwamba siku nikipata cheo fulani, siku nikipata nafasi fulani, nadhani nitakuwa juu sana.
that will thirst over it day and night, as you think someone else here, that the day when I find this title, the day when I find this position, I'll be at the top.
Inakudanganya.
It lies to you.
Siku nikiolewa, siku nikiolewa na mwanaume fulani, au siku nikioa mwanamke fulani, nadhani dunia yote itakuwa yangu, nitajisikia raha, nitakuwa kama Mungu.
The day I get married, the day I'm given to marry to this man, or the day I marry this certain woman, I think the whole world will be mine. I'll find rest. I'll be like God.
Umedanganywa.
You are deceived.
Waulize walioolewa mpaka na marais wa nchi,
Ask those who are married even to the presidents of the countries.
hawajapata bado
They have never yet find that greatness that you think of.
ukuu huo unaofikiria. Bado anaona mume wake ni rais,
Yet they see their husband is the president.
ndio ana magari ana nini, lakini kuna kitu, bado ni mtu wa kawaida,
Yes, has a car and everything. But there is something. Yet he's a normal person.
bado hajashibishwa.
It's still not filled.
Ndio maana mtu anaweza kawa president, mtu anaweza kawa mbunge, mtu anaweza kawa waziri, bado ana kiu na pesa.
That's why somebody can be a rais, somebody can be an MP, somebody can be a minister, yet they are thirsty over money.
Kila siku adui anataka uwe mtumwa, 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 mtumwa wa hela, mtumwa wa maji, mtumwa wa chakula, mtumwa wa majengo, mtumwa wa nini.
Every day. The enemy wants you to be a slave, slave, slave of money, slave of water, slave of food, slave of buildings, slave of what?
Yesu akija anakufanya kuwa juu ya yote.
When Jesus comes, he makes you above all.
Ndio maana akasema heri, heri, heri.
That's why he said, blessed, blessed, blessed.
Soma hizo heri za Yesu.
Mathayo 5 kuanzia mstari wa 3.
I said this.
Adamu hakuwa na kiu na matunda,
Adam, he did not thirst over fruits.
hakuwa na kiu na mali, hakuwa na kiu na dhahabu, bali dhahabu, mali, matunda, wanyama walikuwa na kiu na Adamu.
He did not thirst over wealth. He did not thirst over gold. But gold, worth, fruits, animals, thirst over Adam.
Adamu alikuwa na kiu na Mungu.
And Adam was thirst over God.
Yes.
Njaa yake ilikuwa ni Mungu.
His hunger was of God.
Leo wanadamu wana njaa nyingi sana.
Today men have a many hunger.
Bwana akupe leo kila njaa iishe leo.
God give you, fill you
Amen.
Ibaki njaa ya kumshukuru Mungu,
so that every hunger to be filled and remain
Amen.
kumcha Mungu, kumwabudu Mungu.
only the hunger to worship and fear God.
Yes.
And
Huyu ni Adamu,
this is Adam,
ana kiu na Mungu.
thirst over God.
Matunda yote haya na utajiri wote huu, mpaka dhahabu pale, mpaka hizi ni dhahabu na mambo yote, hana kiu nayo.
All these fruits and all these riches, even gold there, all these are gold and all things. He's no thirst over them.
Kila akipita yenyewe ndio yana kiu na yeye.
Whenever he goes, they are thirst over him.
Matunda yanamuomba Adamu, nile tafadhali.
Fruits, they request Adam, please eat me.
Sio yeye, yana kiu.
Not him. They're thirsty.
Maombi ya miti na matunda ni Adamu tu ayaguse yale.
The prayers of trees and fruits is for Adam to touch them and eat them.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Sio maombi ya Adamu apate matunda ale.
It's not the prayers of Adam to find fruits and eat.
Maombi ya Adamu, saa ya ibada ifike, nataka niende madhabahuni,
The prayers of Adam, the moment of prayer, fellowship, I want to go to the altar.
Yes.
nataka niende pale tunapokutana na Mungu, nipige magoti niabudu, niseme hakuna kama wewe,
I want to go where I meet God and kneel down and worship and say there's no one like
Amen.
niongee naye.
you, and talk to him.
Yes.
Humu kichwani mwa Adamu hamna hayo matunda, hamna hizo dhahabu, lakini kwenye kichwa cha matunda na dhahabu Adamu amejaa.
In the mind of Adam, there are no fruits, there are no gold. But in the mind of gold and fruits, Adam filled them.
Yes.
Ndio maana Mungu akasema, Yesu akasema, hamwezi kutumikia mabwana wawili, hamwezi kutumikia Mungu na mali.
That's why Jesus said, you cannot serve two masters. You cannot serve God and worth.
Hana maana usiwe na mali, ana maana kichwani mwako ibada iwe ndio njaa yako, mali ziwe na njaa na wewe.
It doesn't mean that you should not have worth. It means that in your mind, the service should be your hunger, and worth should thirst over you.
Yes.
Maana ya kuwa na njaa maana yake ni kuwa mtumwa wa, ni kuwa mtumwa wa, ni kuwa mwabudu wa kitu fulani.
The meaning of being hungry, it means of being a slave of, being a slave of, being a worshiper of a certain thing.
Njaa ya Adamu awe madhabahuni.
The hunger of Adam to be at the altar,
Anasema saa 9 ifike, saa 9 ifike mapema, nataka nikutane na Mungu, ndio njaa yangu.
saying now the time of let the ninth hour comes quick. I want to meet God. This is my hunger.
Heri mtu, heri mtu, simama.
Bless the man.
Heri mtu asiyekwenda,
Bless the man who doesn't go,
asiyesimama, asiyeketi.
who doesn't stand, who doesn't sit.
Yes.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Hazungumzii kutembea kwa miguu.
He doesn't speak about walking on your foot.
Humu kichwani mwa watu na moyoni wanakwenda, wanaketi, wanasimama sehemu nyingi sana.
In the minds of people and their hearts, they go, they sit, they stand many areas.
Muulize jirani yako, hata hapa tulipo umeishaenda wapi na wapi wewe?
Ask your neighbor, even where we are, where did you go while you are here?
Ukiwa hapa hapa umeenda umerudi, umeketi, umeenda umerudi, umeenda umekaa, umeongea ongea, umerudi.
You went, you
Unaenda unawaza deni lile nitachukua hela yangu.
go, you think about that debt, I will take my money, I go, I'll do this.
Unaenda kwenye kazi ambayo labda uliomba, unaenda mpaka kule mjini unarudi, na uko hapa
You go to a job that you requested, you go to town and you come back, and you are here.
unaendeshwa.
You are driven.
Kuna Bwana anakuendesha.
There is a master that is driving you.
Nataka uendeshwe na madhabahu ya Bwana,
I want you to be driven by the altar
Amen.
uzidiwe na madhabahu ya Bwana.
of God, to be overwhelmed with the altar of God.
Amen.
Asiyekwenda, asiyeketi, asiyesimama, bali sheria ya Bwana ndio impendezayo, nayo huitafakari mchana na usiku,
Who doesn't go? Who doesn't sit? Who doesn't stand? But the law of the Lord is what delights him. And he meditates on it day and night.
naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, kwa lugha nyepesi, mti usio na kiu ya maji,
And he shall be like a tree Planted beside the streams of water, in a light language, a tree which doesn't thirsty over water,
Yes.
uzao matunda yake kwa majira yake yote, jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
that yields its fruit in its season. Its leaves does not wither. Whatever they do prospers.
Amen.
Akiingia kazini anafanikiwa,
When he goes to work, he prospers.
Amen.
akiingia kazini anapandishwa vyeo tapo tapo,
When he goes to
Amen.
akiingia kwenye biashara anafanikiwa,
work, he's anointed. When he goes to business, he
Yes.
akiingia kwenye dhahabu anafanikiwa, akiingia kwenye matunda anafanikiwa.
prospers. When he goes to gold, he prospers. When he goes to fruits, he prospers.
Ndio.
Lakini moyo wake uko pale, njaa yake iko pale, sio hapa, bali hapa pana kiu na yeye.
But his heart is there. His hunger is there. Not here, but there.
Amen.
Here has thirst over him.
Ona shetani alichokifanya.
Look at how the devil did.
Akamwambia Adamu, siku ukila hili tunda utafanana na Mungu.
He told Adam, the day you eat this fruit, you'll be equal to God.
Akaibadilisha njaa, badala ya njaa ya kutaka muone Mungu saa 9, amwabudu aongee na Mungu, njaa ikaanza, nataka kufanana naye,
He turned the hunger. Instead of hunger, of wanting to see God 9th hour, worship God and talk to God, hunger started. I want to resemble him.
nataka na mimi niwe kama yeye,
I want to be like him.
nataka cheo, wakati cheo anacho kila kitu, nataka cheo.
I want a title. While he had titles and everything, I want a title.
Shetani alibadilisha kiu, Adamu akawa mtumwa wa kitu.
Satan turned thirsty, and Adam became the slave of something.
Alipokula, ona kilichotokea.
When he ate, look what happened.
Badala ya kuwa na kiu Mungu aje, anatamani Mungu asije siku hiyo.
Instead of thirst over God to come, he desires God not to come that day.
Oh yeah.
Kiu yake na maombi yake asitokee, maana yuko uchi.
His thirsty and his prayers, God not to come, for he's naked.
Anaanza kutafuta nguo za kujifunika.
Begin to look for clothes of covering himself.
Amekuwa mtafutaji badala ya mtafutwaji, amekuwa muuzwaji badala ya muuzaji,
He have been a seeker instead of being sick, being a seller instead of being a seller.
amekuwa mnunuliwaji badala ya mnunuaji.
He have become the one who is sold instead of being a buyer.
Yes.
Hello.
Amen.
Hello.
Adamu akaanza kutafuta nguo, hata nguo hana, anatafuta mavazi, anatafuta majani akavaa.
Adam began to seek for God. Even clothes he didn't have. He was looking for and where.
Halafu baadaye akasikia kishindo cha Mungu, akakimbia chini ya miti akajificha.
And later on he heard the roar of God. He ran under the tree and he was not thirsty over God anymore.
Hana kiu tena na Mungu.
Yes.
Alichobadilisha pale ni kiu yake,
What he changed, it was his thirsty,
haikuwa tena ya neno la Mungu.
was not of the word of God.
Leo kiu yako ya neno irudi katika jina la Yesu Kristo.
Today, may your thirst of the
Amen.
Kiu yako ya neno irudi katika jina la Yesu Kristo.
word return in the name of Jesus. May your thirst of the word return in the name of
Amen.
God bless you.
Jesus. Mungu akubariki.
Mwangalie jirani yako, mwambie kama una kiu na neno la Mungu
Look at your neighbor. Tell your neighbor, if you are not thirsty over the word of God, you have a great problem.
una tatizo kubwa, lazima udili nalo leo.
You must deal with it today.
Mwambie hilo ni tatizo kuliko tatizo ulilonalo.
That is the problem more than the problem that you have.
Mwambie hilo ni tatizo kuliko tatizo la elimu ulionayo.
That's the problem more than the problem of education that you have.
Mwambie ni tatizo kuliko tatizo la kukosa hela, kuliko tatizo la kukosa ndoa.
It's a problem more than the problem of lacking money. It's a problem more than the problem of lacking marriage.
Hilo ndio tatizo kubwa.
That is the great problem.
Woo. Punga mkono wako juu, sema natamani neno la Mungu,
Wave your hand and say, I desire the word of
Tamani neno la Mungu.
natamani kusikia neno.
God. I desire to hear the word.
Aya, ya, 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 ya.
Yes.
Ukisoma Isaya 11
If you read Isaiah 11,
inazungumzia Yesu, unabii wake atakapokuja.
it speaks about the prophecy of Jesus when Isaiah 11,
Inasema hivi, Isaya 11, basi litatoka chipukizi
now come out the shoot
katika shina la Yese, katika shina la Yese litatoka chipukizi katika shina la Yese, mizizi ya Yese.
Yes.
in the roots of Jesse
Haleluya! Na tawi lake litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda,
and its branch that will come onto those roots of its roots will yield fruits,
Yes.
litazaa matunda, litazaa matunda.
will bear fruits, will bear fruit,
Amen.
Endelea.
Na Roho wa Bwana atakaa
Na Roho wa Bwana,
and the Spirit of God,
juu yake,
huyu ni Yesu anazungumzwa, atakuwa juu yake,
this is Jesus, will be upon him.
roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha Bwana, kumcha Bwana, kumcha Bwana, na Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana.
roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha nani? Na kumcha nani? Alafu Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana.
Yes.
Sio furaha yake itakuwa katika kupata cheo, itakuwa katika kupata mafanikio, itakuwa katika kuolewa au kuoa.
Not his joy to be having a title, will not be in, or be in marriage or being given to marriage.
Furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana.
His joy will be in fearing the Lord.
Ndio furaha yake, ndio kiu yake, ndio njaa yake.
That is his joy. That is his thirst. That is his hunger.
Muulize jirani, njaa yako ni nini?
Ask your neighbor, what is your hunger?
Mwambie najua una njaa nyingi na una kiu nyingi, zingine ndio zimekuleta hapa leo.
I know you have many hungers and you have many thirsts. Other they are the ones who brought you here. Today,
Leo badilisha
Badilisha kiu,
change your thirst.
kitu.
badilisha kiu, badilisha kiu.
Change your thirst. Change your thirst.
Shetani amekubadilishia kiu, leo Mungu anakubadilishia kiu.
Satan have changed your thirst.
Amen.
Today, God is changing your thirst.
Kiu yako iwe ni neno lake, kiu yako iwe kumcha yeye,
May your thirst be over His word to
Yes.
kiu yako iwe kutokwenda na kutokaa, bali sheria ya Bwana ndiyo ikupendeze, na sheria yake uitafakari mchana,
worship Him. Your thirst not to not to go, but the law of the Lord what delights you. And you meditate this law
Siku.
nawe utakuwa kama mti uliopandwa kando ya mito ya maji, uzao matunda yake majira yake yote, jani lake halinyauki, mwili wake hausinyai, Ndio.
day and night. You shall be like a tree planted beside the river, that it yields its fruits all its season. Its leaf does not wither. Its body does not wither.
Amina. Na kila alitendalo litafanikiwa.
And anything that he does prospers.
Kwa Yesu yote yanawezekana.